الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye jaana bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima عاش في النور النهار إذا جلاها ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. Tunaendelea na mada yetu hii kama alivyotangulia al-muqaddim aliyefanya muqaddima kwamba leo ni mara yake ya tatu kwa vipengele tulivyovibakisha katika siku ya jana katika msikiti Masjid Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na leo tunavimalizia vipengele viwili hivi katika msikiti wetu huu Masjid Muhammad wa Khawla. Vipengele ambavyo tulianza navyo jana ni sifa za al-murabbi an-najih, mlezi ambaye kwa taufiki ya Allah atafaulu katika malezi yake ya kuwalea watoto. Kuna sifa atakiwa awe nazo, tulizitaja mbili katika muhadhara wetu wa jana. Sifa ya kwanza al-ilmu, awe na ilmu kwa makadirio yale tuliyoyataja katika siku ya jana. Sifa ya pili, awe na hali ya kuibeba ile amana, wadhalika bimtithali al-awamir wajtinabi an-nawahi, ili awe al-murabbi al-mithali, mlezi wa kupigiwa mfano. Hizi ni mbili ambazo tulizizungumza jana, na leo biidhnillahi alkarim tutazitaja nyingine mbili. Ya kwanza katika mbili za leo, mlezi anatakiwa awe na nguvu, alquwa. Na tunaposema nguvu hatukusudii tu nguvu za mabavu, kwamba huyu bwana ana mabavu, ana miraba huyu minne, ana maguvu mithili ya pawa mabula. La, kusudio la alquwa wanataja ahlul ilmi kwamba ni amrun shamilun, fahiya tafawuqun jasadiyun wa aqliyun wa akhlaqiyun, ni jambo ambalo limekusanya masaili haya matatu.
awe katika kiwango cha juu, nguvu ya kimwili hutakikana, lakini kadhalika nguvu ya kiakili, kwamba ana maarifa, ana weledi, anafahamu na anayejua mambo, akili yake imesalimika, iko salama. Kadhalika nguvu za kitabia na kiakhlaq. Matatu haya yanajumuishwa na sifa tunayoiita alquwa. Baba awe ni rajulun hazim kwenye nyumba yake, hayumbishwi, hababaishwi, hatoi fursa yake hii ya jukumu hili alilonalo kwa mwanamke, kwa mkewe, ikawa asikika baba au mlezi wa kiume anapotaka kuwakataza jambo watoto kwamba mama yenu akiwaona, mama yenu hapendi jambo hili, na mfano wa lugha kama hii, mwanamume huyu ameondosha hii sifa. Mama yenu atakuja kuwachapa. Lugha kama hii imemuondoshea sifa hii ya alquwa. Kwa hiyo lazima mlezi huyu ili apate mafanikio awe na kuwa ambayo ni tafawukun jasadiyun wa aqliyun wa akhlaqiyun. Nisimame kwenye kipengele cha tatu tunapozungumzia nguvu za kiakhlaq, nguvu za kitabia, tabia njema. Hili wengi wetu wanaposimamishwa wake zetu kututolea ushuhuda juu ya hadha aljanib, upande huu wa ukubwa wa kiakhlaq, kitabia kwenye majumba yetu, wengi wetu tunafeli, wengi wetu tunafeli. Na nyinyi mnafahamu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, na mimi ni mbora wenu, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, aliye mbora kwenu ni yule aliye mbora kwa wake zake, kwa watu wake, kwa familia yake nyumbani. Na mimi Muhammad ni mbora wenu juu ya suala hilo. Kwa maana kama watahojiwa wakeze, hawatotoa isipokuwa ijabiyat, hawatotoa salbiyat. Watasema kuhusu yeye ya chanya, hawatosema dhidi yake ya hasi. Wabilmithali yattadhihu almaqali. Nakumbuka alipotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye lile pango Gharu Hira, ambalo amekwenda kwenye lile pango yatahannafu, bimaana yataabadu layali ya dhawati adad. Kisha siku katika masiku akajiliwa na Jibril alayhi salam, akamwambia ya Muhammad iqra. Akasema ma ana biqari. Fahazzahu hazzan anifan, soma Muhammad. Asema mimi sikuwa ni mwenye kusoma, si msomaji. Akabanwa, alayhi salatu wassalam, mpaka pumzi zake za mwisho anaachiliwa. Soma, anasema ma ana biqari, anarejelewa kufanywa yale aliyofanywa mara ya mwanzo. Soma ma ana biqari, kisha akamsomea iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq, mpaka zile al-ayat za mwanzo katika suratu al-Alaq. Tukio lile ni kwa mara ya mwanzo analiona, yule aliyemjia ni kwa mara ya mwanzo anamuona. Anarudi nyumbani anatetemeka, moyo wake unataharuki, yarjufu fuadu, kwa yale aliyoyaona kwenye ghari Hira. Anaingia nyumbani kwake akiwaambia zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni. Almuhim, katika aliyoyasema kumsimulia mkewe Khadija zama zile, akamwambia laqad khashitu ala nafsi, hakika nimechelea mimi nafsi yangu kwa yale ambayo nimeyaona kule, naichelea mimi nafsi yangu. Anaogopa mabaya. Akasemaje mke wake Khadija? Akamkatalia, akasema kalla kalla, wa akadat dhalika bilqasam, kisha hilo akalitilia msisitizo kwa kiapo, akasema wallahi la yukhzika Allahu abada, na apa kwa Allah wewe hutofedheheshwa na Allah abadan. Mkewe anamzungumzia mumewe. Thumma istadallat bijamili shamailihi wa jamili nuutihi, akastadili mama Khadija, kwa maana akajenga hoja juu ya maneno yake yale, wewe hutofedheheka. Akataja sifa zake njema kuwa ni dalili juu ya yale ayasemayo. Innaka latasilu arrahim wa tahmilu alkal wa taksibu alma'dum wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawaib alhaq. Hutofedheheka wewe, yani kana kwamba anasema kwa niyajuayo kwako ambayo anaweza kuyasema popote, wewe innaka latasilu rahim, unaunga udugu. Yani mke anakuzungumzia upande huu wa akhlaq. Sisi wazazi wenye ulezi tunafeli kwa kiasi kikubwa sana. Wakiambiwa wasimame wake zetu watuzungumzie, basi ni fadhiha. Wewe unaunga udugu, la tasilu rahim, wewe taksibu almadum, innaka la tasilu rahim, unaunga udugu, lakini kadhalika taqri dhaif, unawapikia chakula wageni, lakini kadhalika tahmilu alkal, unambeba asiye nacho, alkal adhaif, wambeba asiye na jambo, asiye na shughuli, wamsaidia mpaka apate, na unasaidia kwenye matatizo ya haki. Yakitokea matatizo ya haki, wewe una msaada. Sasa mtu wa namna hii vipi afedheheshwe? Ndio maana akamwambia hapana, kisha akatoa kiapo juu kuthibitisha ukweli wa yale ayasemayo. Wanasema ahlul ilm, kun rajulan fi baitik, kuwa ni mwanamme nyumbani kwako, kuwa mwanamme nyumbani kwako. La tasqut min aini imra'atik, usianguke kutoka katika jicho la mkeo, usianguke kwenye jicho la mkeo.
Akakuona kwamba wewe ni nani, ni duni thamani. Sivyo alivyotasawwar, sivyo alivyokuwa akidhani atakukuta, ima kwa sifa ya alkadhib kwamba wewe ni mwongo, au kwa sifa ya hadaa na nyinginezo katika almasawi. Wanasema ahlul ilm, as-sidq aqsaru tariqin liiqna'i almar'a, ukweli wako, na ukweli ni sehemu katika khuluq, katika tabia. Aqsaru tariqin ni njia fupi mno, liiqna'i almar'a, katika hali ya kumkinaisha mwanamke. Ukweli tu, ukitaka kumkinaisha mwanamke akinai na wewe akuelewe, basi kuwa mkweli. Ndiyo njia fupi ya kumkinaisha mwanamke na kumkinaisha mkeo. Ukifanya hivyo utamuinua mke wako ajihisi ya kwamba yuko juu. Ukiwa katika mustawa huo, ukweli wa mwanamme kwa familia yake na kwa mkewe, ukweli wake huu lahu atharun adhim fi istiqamati almar'a, una athari kubwa sana katika kuleta istiqama ya mwanamke. Ili mwanamke awe mustaqima, basi miongoni mwa ambavyo kwamba vitamsaidia aliendee hilo la istiqama ni ukweli wako wewe nyumbani kwako. Kwa maana nyingine, ma fasadat nisauna illa ba'da an fasada rijaluna, hawakufisidika wake zetu majumbani kwa kiasi kikubwa mara nyingi ila baada ya kufisidika waume wetu nyumbani. Haya maneno ya andikeni kwa wino wa dhahabu. Hawakufisidika na kuharibika wake zetu majumbani fil ghalib, mara nyingi, isipokuwa baada ya kufisidika waume wetu. Hatafikia mwanamke kwenye marhala ya nushuz akawa nashiza, mjeuri, tartafi, ataka awe juu ya mumewe. Mara nyingi hafikii mwanamke kuwa katika mazingira haya, ila utakuta mwanamme ndiye sababu ya mke wake kupatwa na hali ya nushuz, hakumsimamia ipasavyo. Lakini Mama Khadija alipomtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Rasuli alayhi salatu wassalam rajulan aminan, ni mtu muaminifu, sadiqan, mkweli, barran, mwema, wafia, mtekelezaji wa hukuku. Ndio maana akamwambia haya maneno, wewe hutofedheheka, innaka latasilu rahim wa tahmilu alkal wa taksibu alma'dum wa taqri adh-dhayf wa tu'inu ala nawaib alhaq, hutofedheheka. Kwa upande huu na sisi unatusaidia, bali watakikana tuwe nao katika hali ya kuendea kusukuma gurudumu la malezi kwa watoto wetu, waamkie watoto wetu wakiwa wanatuona katika mazingira haya. Sifa ya tatu ambayo ni ya kwanza kwa leo, alquwa, kwamba mlezi anatakikana awe na nguvu katika pande hizi, awe na nguvu, awe na sauti nyumbani kwake. Akiingia ijulikane kwamba ameingia mwenye nyumba, sahibul qawama, aliyepewa qawama na Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Lakini wengi wa wazazi na walezi wa kiume hupata hali ya urahisi katika kuwalea watoto wao fi sanawati alula, katika ile miaka ya mwanzo tu. Kitoto kina miaka 3, kitoto kina miaka 4. Wengi wa wazazi au walezi huwa na uwezo wa kuwalea kipindi watoto wao wapo kwenye miaka hii na umri huu. Kwa nini? Kwa sababu shakhsia za wazazi, maumbile yao ni makubwa ukilingamanisha na maumbile ya hawa watoto walelewa.
Lakini ni wazazi wachache mno, wanasema ahlul ilm, qalilun ulaika al-aba, ni wachache katika hao wazazi ambao yadhalluna akbar wa aqwa min abnaihim walau kaburu. Ni wachache katika wazazi, ni wazazi wachache ambao wataendelea kuwa ni wakubwa kwa watoto wao hata kama watoto watakuwa wamekuwa wakubwa. Mnanielewa? Wengi wa wazazi suala la malezi na kuwa control watoto wao na kuwafanyia saitara watoto wao katika malezi wanaweza wanapokuwa watoto katika miaka yao ya mwanzo mwanzo. Sisi tunashuhudia kwenye majumba mtoto anafanya jambo kwa sababu tayari ameshaanza kutoka videvu viwili vitatu, binti anafanya mambo makubwa kwa kuwa tayari eti ameshavunja ungo, ameshaanza kuchomoza vijititi, basi mzazi anakuwa anagwaya, hana la kusema, aogopa hata kumkemea mwanawe kisa ameshakuwa ni binti, aogopa kumkemea mtoto wake eti kisa ameshakuwa bale, anamjibu baba yake atakavyo. Twayaona haya katika majumba, bali huenda mzazi akasema na mtoto akawa anasema, akanyamaza mzazi, baba akanyamaza. Hili ukiwa nalo fahamu umeshafeli katika malezi, umeshafeli katika malezi. Sababu watakikana katika hali ya kuiendea malezi mema sifa hii uwe nayo, bali wawe nayo wazazi wawili, lakini kwa baba ni wajibu zaidi, sababu kwake yeye baba ni sehemu katika ile kawama, ule usimamizi aliopewa na Allah. Arrijal qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, wanawake ambao ni wake zao, kadhalika watoto wao walio chini ya himaya yao. Lakini kawama hii yaweza ikakosekana kwa mwanamme kwa sababu nyingi tu. Kawama hii, nguvu hii ya kusimamia mtu boma lake, nyumba yake, kaya yake, huenda ikakosekana kwa nyingi za sababu, ikiwemo an takuna almar'atu nasha'at fi baiti taquduhu almar'atu, ikitokea mwenye nyumba huyu tunayemzungumzia wa kiume ameoa mwanamke ambaye ametokea kwenye nyumba ambayo ilikuwa inaongozwa na mwanamke. Ole wako uoe mwanamke wa sampuli hiyo, katokea kwenye nyumba ambayo mama ndiye mwenye sauti, mama ndiye mwenye saitara, mama ndiye mwenye kauli, ta'muru wa tanha, baba hana lake. Ikitokea hali hii, basi lazima sifa hii ya alquwa lazima ikosekane kwa huyu mlezi tunayemzungumzia, hatakuwa nayo. Atakuwa huyu mwanamume ni dhaifu, munqad, yuko nyuma nyuma, yeye ndo anaitika. Na wakati huo basi huyu mkewe atampora hii nafasi ya alqawama, ya usimamizi pale nyumbani, kwa kutumia silaha mbalimbali au njia mbalimbali. Ya imma anaweza akatumia silaha yake ya al-ighra. Al-ighra ni ile hali ya mwanamke kumghuri mumewe, akamghuri ya imma kwa umbile lake alilokuwa nalo, au kwa mali aliyokuwa nayo, au kwa uzuri aliyokuwa nao, kiasi kwamba mwanamume akawa hana sauti tena, anamwachia kila jambo. Mume wangu, nasema hivi, wale wapangaji, hebu niachie mimi masala ya kodi, niachie mimi nisimamie.
Ufuatiliaji wa yale maduka niachie mimi, wewe pumzika hapa. Hataki huyo mume amuudhi mkewe, aogopa kwamba lau nikimuudhi huenda akaniponyoka nikamkosa mwanamke mzuri kama huyu. Kwa hiyo mwanamke anapojua udhaifu wako wewe, ndipo pale pale anapoutumia, akakupora yale madaraka, akakupora ile sifa ya alqawama, akakupora ile nguvu ambayo kwamba ilitakikana iwepo kwako. Kwa nini? Bil ighra. Au kama sikutumia njia hii ya al-ighra kukughuri wewe, tasalluq wa su'il khuluq, basi ni kwa sifa yake aliyokuwa nao ya ujuba, ujuaji, ujuaji mwingi, tasalluq, au kwa ulimi wake wenye ncha kali, ulimi mbaya. Kwa hiyo waogopa baadhi ya wakati asije akakutia mdomoni, haya fanya wewe, sababu wanafahamu kitakachojiri baada ya hapo kumkatalia. Haya lishike wewe, hutaki zile kero zake za maneno. Wake wanawake hao hutumia vibaya ndimi zao, ukawa ulimi wake ni mkali, asema lolote hajali, ampayukia, amjia juu mumewe. Katika sifa za mwanamke mwema ni yule ambaye sauti yake inakuwa ni chini, sauti ya mume wake inakuwa iko juu. Ukiona sauti ya mke iko juu, sauti ya mume iko chini, basi fahamu kwamba kwenye hiyo nyumba kuna maafa. Lakini kadhalika miongoni mwa ambayo kwamba humponyeshea arrajul sifa hii ya alquwa walqawama ni tabia ya mkewe nyumbani, tabia ya mkewe nyumbani, an tu'lina almar'atu amama auladiha atadhammura, adhihirishe mke huyu mbele ya watoto wake, adhihirishe kwa maana aseme kwa sauti ya wazi yenye ujasiri kumgomea na kumkatalia mume jambo. Hii hali hii ikiwa inapatikana kwenye majumba yetu, kwa maana kwamba mkeo hajali kukukatalia kwa sauti ya wazi, watoto wanasikia baba kakataliwa jambo hapo na mama. Wakileleka watoto kwenye mazingira haya, elewa kwamba ile kawama itakuponyoka tu, hawatakuja kukutii tena hawa watoto, kwa kuwa tayari ulishadharaulika mbele yao. Kwa akipatikana mwanamke ambaye atafanya haya, atamponyeshea mwanamume sifa yake ya alqawama. Mwanamke akawa anadhihirisha na anasikilizisha sauti yake kwa wazi kwamba sitaki, sifanyi, nimesema sifanyi. Mke wangu naomba ninyoshee kanzu nitakayoenda kwenye akdi. Nimesema hivi, wewe huna mikono? Sinyooshi. Sijui huelewi wewe, sinyooshi, sinyooshi, sinyooshi. Watoto wako pale wa kiume na wa kike wanakuwa wanakuangalia. Haya tuko nayo kwenye majumba yetu. Alafu tutaraji tuwalee vipi hawa watoto? Yaani wakulie kwenye makuzi gani? Waone nini? Wastafidi kitu gani? Sikwambii kwamba baba amekunjwa, kashikwa kwa kaka ya roho mbele ya watoto. Sikwambii hivyo. Nakwambia tu kwamba huyu mwanamke akugomea mbele ya watoto wako uliozaa. Au kama si hivyo, huyu mwanamke huyu akawa anasema kuambia watoto wake maneno dhidi ya mzazi wao wa kiume. Tattahimu alwalida bitashaddud wattaqid, akawa kazi yake huyu mkeo kuwapandikiza chuki watoto kwamba baba yenu ana misimamo yake ya kijazba, ana tashaddud, kila kitu hakifai, hataki nyinyi eti mwende kwenye harusi ya fulani, hataki. Eti hataki hapa waje akina fulani, hataki. Eti hataki watoto watoke hapa waende kwa jirani, hataki. Kila kitu kwake ni tashaddud kwenye dini yake.
Mama anasema haya kwa watoto wake. Kazi yake baba yenu kuweka majisheria magumu tu humu ndani, majisheria magumu tu kila kitu. Mara kwambia usitoke hapa bila kuvaa niqabu, hapa kwa jirani kwenda kuchukua kitu mpaka nivae niqabu, kutoka hapa kwenda hapo dukani mara moja, kwamba hataki mtoke na dira langu na mtandio wangu mrefu. Kila kitu kwake yeye ni kadha wa kadha wa kadha. Fayarsukhu fi adhhani alawlad dhu'fu alab, itakita sasa katika bongo na akili za wale watoto udhaifu wa baba na kuidharau akili yake. So baba gani sasa? So baba naye bwana, wanachukua haya maneno kwa pandikizi za mama yao. Likipatikana hili, elewa, itaondoshwa ile kawama iliyotakikana ipatikane kwako.